Mwanza oye! Ngoja itika kwa kishindo, tunataka nchi isikie. Mwanza oye! Imekula kwao. Mimi ndio Nape, msemaji wa chama kitakachoshinda uchaguzi mwaka huu. Ndio katibu mkuu, tunahitimisha ziara ulioianza miaka miwili iliyopita. Niwashukuru sana wana Mwanza, mmependeza sana. Mwa. Itakumbukwa mwaka 2012 mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ulifanya maazimio kadhaa. Moja ya maazimio ilikuwa ni kukitoa Chama cha Mapinduzi ofisini na kukipeleka kwa wenye chama chao, wakulima na wafanyakazi wa Tanzania. Baada ya mkutano ule, ikaundwa sekretarieti mpya chini ya Comrade Abdulrahman Kinana. Na moja ya kazi ya kwanza kabisa ambayo sekretarieti hiyo iliamua kufanya ni kutekeleza maazimio ya mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ya kukitoa Chama cha Mapinduzi ofisini na kukipeleka kwa wananchi. Ndugu zangu wananchi wa Mwanza na Watanzania, mtakuwa mnakumbuka ndugu Kinana na wenzake wamefanya kazi hiyo kwa uaminifu na kwa ufanisi mkubwa. Ndio maana leo wapinzani wamefulia kwisha mbaya, na sisi tunarudi Ikulu kwa kishindo mwaka huu. Nasema ulikuwa ni uamuzi makini wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa chini ya uongozi shupavu wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ukapanga mipango, katibu mkuu na wenzake wakaitekeleza. Hali ya chama chetu leo ni ushahidi tosha wa kazi nzuri iliyofanywa na sekretarieti, kamati kuu na halmashauri kuu kwa pamoja wakitekeleza uamuzi wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi ule, maeneo mawili leo nitayazungumzia. Niseme nisiseme? La kwanza ilikuwa la kuitoa chama ofisini. Ndugu Kinana mmemuona, amekwenda amekutana mpaka na mabalozi wa nyumba kumi, amepita milima na mabonde, amesafiri kwa kutumia magari, mabasi, mitumbwi, baskeli, pikipiki na ndege na treni kuhakikisha kwamba anakitoa Chama cha Mapinduzi ofisini na kukipeleka kwa wenye chama chao. Makofi kwa ndugu Kinana na viongozi wenzake. Ndugu Kinana, tunajivunia kazi uliyoifanya. Tutakuwa wakosefu wa fadhila kama hatutakushukuru kwa kazi nzuri uliyoifanya. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kuhakikisha tunarudisha misuli ya CCM kuibana na kuisimamia serikali yake ipasavyo. Sina mashaka Watanzania wanajua kwamba kweli sasa Chama cha Mapinduzi kinaisimamia serikali yake na mambo sasa yanakwenda sawa sawa. Katika ziara zako ndugu katibu mkuu, kwa nchi nzima, katibu mkuu na wenzake amezunguka zaidi ya kilomita 193,537 akikijenga chama chetu. Si kazi ndogo, kazi hii ni kubwa, inataka kujitoa kwa dhati. Lakini katika mzunguko wake amekwenda zaidi ya masaa 84 katika zaidi ya visiwa 16 kwa mtumbwi akikijenga Chama cha Mapinduzi.
Ndio maana leo mnakiona kimeimarika kiasi hichi. Ndugu katibu mkuu amezunguka mpaka sasa mikoa 31, wilaya 163, majimbo ya uchaguzi 239, yote ndugu Kinana ameyamaliza. Amekwenda milima na mabonde kuhakikisha anairudisha CCM ya Julius Kambarage Nyerere. Ndugu katibu mkuu amekwenda zaidi ya kata 1938 akikijenga chama chetu, akisikiliza watu. Lakini isitoshe, ndugu Kinana amehutubia mikutano 1918, mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani bila kuchoka, asubuhi, mchana. Na nakumbuka juzi tunapita Nzega tukakuta wananchi wamejazana. Alilazimika kuhutubia mkutano wa hadhara saa 3:30 usiku bila kuchoka. Makofi na vigelegele kwa katibu mkuu wa chama chetu. Lakini katika kutekeleza uamuzi wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi wa kusimamia serikali na kuongeza kasi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, katibu mkuu ametembelea miradi 2671 ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi nchi nzima. Sio kazi ndogo. Tunahitaji kumtia moyo na kumshukuru ndugu Abdulrahman Kinana. Lakini katika safari yake, niseme nisiseme, ameingiza wanachama wapya 208,430 wa CCM. Kati yao zaidi ya 38,984 wametoka upinzani, hasa marehemu Chadema. Kazi hii ameifanya kwa uaminifu. Nilipokuwa nikifikiria namna gani tutamshukuru mzee, nikasema hii ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa CCM. Hii ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa nchi yetu. Ndugu Kinana, tunakushukuru kwa namna ya pekee. Hakuna maneno sahihi ya Kiswahili tunaoweza kuyatoa kukushukuru kwa kazi kubwa, ngumu, lakini ya uhakika, uzalendo wako wa kukijenga Chama cha Mapinduzi na kuijenga nchi yetu. Tuongeze makofi kwa katibu mkuu wa CCM.